Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini ya video hii, kisha ukabonyeza hapo, unakuwa unapata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, niandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza. Kama ni nchi niandikie, kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup, nazungumzia si wengine bali ni wazee wa Unbeaten. Waliweza kuimaliza pale kwa EF, mambo yakaendelea, michakato mingine ikaendelea. Sasa rasmi kabisa dirisha la usajili limeweza kufunguliwa kwa siku hii leo kupitia chini ya uongozi ambao unasimamia masuala ya kimpira, si wengine bali ni baba wa mpira wa Tanzania, shirikisho la soka la Tanzania TFF, alimeweza kutangaza mapema majira leo kwamba dirisha liko wazi, inaruhusiwa kabisa kufanya biashara yoyote ya kimpira ya kumhamisha mchezaji kutoka huku kwenda kule. Sasa miongoni mwa sajili ambazo Yanga wanaelekea kuweza kuzifanya ni majina makubwa ambayo wamekuwa wakiendelea kutajwa, watu kama kina Bobosi. Sasa hivi unasikia kuna mtu kama kina Luis Jose Miquissone, watu kama kina Manzoki ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa pia kuweza kujihusishwa na kujiunga na kikosi cha klabu ya Young Africans. Sasa unafahamu kuhusiana na kikosi chenyewe cha Yanga kimekuwa na wachezaji wazuri na wengine wamekuwa wakiweza kutamaniwa kuweza kuuzwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania, humu humu ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Hivyo Yanga wana wachezaji ambao wako na wenyewe wana kama vile wanatakwa na sehemu zingine. Miongoni mwa majina ambao wameweza kuzungumzwa sana juu ya kuweza kuondoka kwenye dirisha hili dogo la usajili ni pamoja na beki Kisiki, beki kutoka Tanzania hapa hapa nyumbani, si mwingine bali ni Dickson Job. Nafahamu bora wake, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Amekuwa akicheza katika nafasi yake kama beki namba 4 pale, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Ubora wake hauwezi kuona kwa haraka, lakini mchango wake unaonekana chini ya kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi. Sasa taarifa ni kutoka kule nchini Misri, inakuwa ni mchezaji mwingine kama dili hili likifanikiwa, anakuwa ni mchezaji mwingine kutoka nchini Tanzania kwenda kununuliwa kwenye klabu ya huko Misri. Mlikuwa ni Luis Jose Miquissone ndo aliweza kwenda kule, tukaweza kumuona mtu kama kina Himid Mao wapo kule. Kwa hiyo unaambiwa klabu rasmi kabisa Dickson Job mwenye umri wa miaka 21 huenda akasajiliwa na klabu ya Al Ittihad ya kule nchini Misri, ambao maskani yake ni huko nchini Misri. Na klabu hii sasa hivi inaongozwa na kocha ambaye alikuwa ni kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambaye hakuhudumu hata kwa miezi mitatu, lakini aliweza kuomba kuondoka na kikosi hicho, huku akijua kwamba na dili hilo la nchini Misri si mwingine bali ni Zoran Maki, huyu kocha ambaye aliweza kutua na kikosi cha Simba hapo awali, lakini baadaye akaweza kuondoka. Kocha huyu ndo ameweza kumuhitaji kijana huyu kutoka Tanzania. Unaambiwa mshahara wake unaweza ukawa ni zaidi ya mara mbili ambao anaopata ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku akiweza kutangaziwa kwamba kuna malupulupu mengine atakuwa ambayo atakuwa akiweza kuyapata. Hii imekuja saa chache toka tu baada ya dirisha dogo kuweza kusajiliwa, taarifa hii ikaanza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona kabisa nafasi yako wewe mpenzi na mdau wa Winner Media unapaswa kuweza kusikiliza taarifa hii na kuweza kuifahamu na kuweza kujua, kwa sababu ni kipindi cha usajili, tetesi huwa zinakuwa ni nyingi, na ungependa kuweza kuifahamu taarifa hii Hata kama ikitokea uweze kujua kwamba Dickson Job mwanzoni kumbe ilikuwa ni hivi, lakini siku zote kwenye mpira hakunaga taarifa unaweza kusema kwamba ni ya uongo, kwa sababu moja tu tetesi za usajili zinatokea, unasikia kwamba mchezaji huyu anakwenda kule, huyu anakuja huku. Makubaliano yasipoafikia, basi mchezaji anaweza kwenda sehemu nyingine tofauti na kule ambako wengi waliweza kutarajia. Kwa mfano dili la Cesar Manzoki na klabu yake ya kule China na klabu ya Simba. Unaweza ukasema Simba wanamtaka Manzoki, lakini dili hilo likashindikana, huenda akaweza kubakia kule China. Uweze kusema kama taarifa hiyo ni uongo, kwa sababu ni tetesi. Hizi ni tetesi ndio zinaanza hapa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande